Semekana kwamba moja kati ya kitu ambacho pia kimemfanya Harmonize akasirike ni ANJELLA alitoka akaenda club, lakini alivyoenda club akakutana na mtu anaitwa Tajiri Kinasa Msukuma. Alitoka naye usiku huo na kwenda kulala naye hotelini. Inasemekana alitoka kimapenzi na Kinasa Msukuma. Harmonize ikamfikia, inakuwaje unatoka na Kinasa Msukuma na ikiwa Kinasa Msukuma ni memba wa Wasafi?
Ndio nikuuliza wewe, kwa umri wa ANJELLA ni wa kufanya mambo? Ndio ujue kwamba kuna madudu ndani yake na kwenye ubongo wake. Kwa umri wa ANJELLA tulivyomtoa sisi chini, si ndio? Umaskinini, kumtoa kwenye lindi la shida, tumlete huku tumsapoti, tumpeleke juu, umri wake ufike salama, afya yake ikae sawa, ndo aweze kujishirikisha kwenye mambo ya anasa. Umri wa ANJELLA wa kujishirikisha na anasa na vibopa kama hivyo. Na upo kwenye level hapo.
Lakini Tajiri Kinasa,
Sawa, hapa tumzungumzie Kinasa kama ni maskini. Sawa. Sawa, tufanye ni tajiri. Na yule mwanaume hatuwezi kumlaumu sana hisia.
mapenzi utampangiaje mtu wa kuwa naye?
Ndio nakuuliza wewe, kwa umri wa ANJELLA na mapenzi? Kwa umri wa ANJELLA ambaye tumemchukua kwa wazee wake, sawa? Tumemweka kwenye lebo tunamlea. ANJELLA wa kwenda klabu na kutoka na huyo Kinasa Msukuma, ndio nikuuliza wewe.
Kwani sikiza Dingano. Umri ambao alikuwa nao Paula na umri ambao yuko nao ANJELLA, nani ni mkubwa kiumri?
Paula na ANJELLA ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kumbuka Paula ametoka kwenye maisha ya hela. Sawa? ANJELLA ametoka kwenye maisha kama maisha tunayotoka sisi. Ni vitu viwili tofauti. Sawa? Paula yupo kwenye media toka iko tumboni. ANJELLA yupo kwenye media huu mwaka wa 3. Umenyelewa sijui? Ndio nakuuliza wewe. Upo kwenye lebo ya Konde Gang. Unachukua clown tuliokupa. Unafungua gate, unaenda club. Ukienda club unaenda kukutana na maharamia kama hao. Wamekuchukua, wamekupeleka sehemu tofauti. Sisi hatujui huko wewe kitakutokea nini. Kumbuka muda wote tumekutoa kwenu na tumekuchukua kwa ridhaa ya wazazi wako. Wewe usiku mtutoroka sisi. Umeenda klabu. Ulivyoenda klabu hujarudi nyumbani. Umeenda kulala sehemu tofauti na matajiri, au sio bana, na wanaotumika upande wa pili. Kama Konde Gang, itoa uamuzi gani jamangu? Yaani kama wewe mzazi unafanyaje? Ndio maana nimekuambia hivi, huyu mtoto hana akili. Amelewa na media, amelewa na ustar. Ana miaka 3 tu kwenye game, kashalewa. Sawa? Inafika kipindi anatembea na watu, hata mastaa wa kike walioanza game kitambo hawajawahi kutembea nao hao watu. Na hawajawahi kuwagusa hao watu. Lakini huyu mtoto wa kike ameenda kumgusa huyo mtu. Ndio nakuuliza wewe kama mzazi, utamfanya nini kama ni mwanao?
Unataka useme kwamba Kinasa Msukuma amemharibia future ANJELLA?
Hatuwezi kusema kwamba Kinasa Msukuma akamharibia future ANJELLA. Amejaribia mwenyewe future ANJELLA. Kinasa ni binadamu, yeye ni mtoto wa kiume. Sawa bana, anapopata hisia zake akimwona mtoto wa kike pesa nayo anachukua na nunua. Popote panaweza akachukua demo anayomtaka yeye, pesa anaongea. Kwa hiyo maana yake yeye ndo ameuza utu wake, sawa bana. Na yeye ndo amejaribia, na yeye ndo amemwaga mchele. Kama amemwaga mchele, watu wamwaga maharage, au sio bana? Ndio maana nikakwambia anapenda kuzulula baada ya kuingia studio. Sawa? Pale ndani Konde Village kuna kila kitu. Unaenda klabu kufanya nini? Mule ndani kuna kila kitu chenye hii dunia.
Sasa na mshikaji wake Kinasa Msukuma
Umeniambia ameenda klabu kakutana na Kinasa. Hajaenda na mshikaji wake na Kinasa. Umeniambia ameenda klabu amekutana na maharamia wamemchukua. Sawa bana? Hajarudi wapi? Nyumbani. Sawa? Bosi wake muda huo hajui huyo yuko wapi. Sawa? Tufanye akarudi asubuhi. Ndio ninakuuliza unatokea wapi? Utanijibu nini? Unataka nimfukuze kazi hapa mlinzi? Kwa upumbavu kwako wewe. Wewe ndio utaondoka. Mlinzi ataendelea na kazi. Sawa? Maana yake kwamba ANJELLA ana vitu vingi ambavyo anavifanya. Kama Konde Gang ilikuwa inamvumilia vingi sana long time ago. Na kama una kumbukumbu ANJELLA sio kutoka leo. Labda nikuvujishe siri. ANJELLA itakiwa aondoke kati ya Chidi na Killy, na yeye atakiwa aondoke. Unasoma? Tena inawezekana katika kundi Chidi na Killy, au sio bana? Hapa kitaka kuondoka ANJELLA na Chidi, Killy akitaka kubaki. Unasoma? Lakini hao wote wakajikuta wamekaa chungu kimoja wanaiva. Team. Unasoma sijui? Na ndio maana hata ANJELLA tukambakisha, labda anaweza akajirekebisha. Sawa? Kwa sababu aliomba samani. Na wazee wakaomba samani, tukakausha. Unasoma? Sasa kumbe wakati akina Chidi na Killy wameondoka kwenye huu upepo hapa katikati hapa, yeye akatumia hapa pa kutumika. Ndio maana nakwambia alikuwa anaondoka kwenye geti mara kwa mara.
anaenda kukutana na Kinasa Msukuma.
Sijajua anaenda kukutana na Kinasa Msukuma, anaenda kukutana na kina Baba Levo, anaenda kukutana na kina Mwijaku, sijajua. Lakini mwisho wa siku akajikuta mwenyewe anajaribia. Sawa? Kwa sababu kufanya nini? Unalelewa, upo kwenye lebo. Sawa?
Hayo mambo ukitaka kuweza kufanya mambo binafsi toka kwenye lebo ukafanya mambo yako, lakini kama upo kwenye lebo haina ujanja. Rayvanny yule pale anashindwa kufanya mambo mengi sasa hivi ya kimuziki mpaka amalize nini? Mkwanja. Hata Harmonize alivyotoka Wasafi alishindwa kujiprove vitu vingi kipindi kile mpaka amalize nini? Pesa. Alivyotoa pesa si yule akasimama, au sio bana? Katengeneza lebo yake, katengeneza usanii wake, maisha yanaendelea na ana kila kitu ambacho kipo upande wa pili.
Mbona Diamond anaishi vizuri na Zuchu, Harmonize ameshindwa kuishi vizuri na ANJELLA?
Harmonize Zuchu sio, ANJELLA sio demu wake. Harmonize Zuchu hawezi kumshika tako. Harmonize ANJELLA hawezi kumshika tako. Harmonize ANJELLA hawezi kumchumu. Diamond yeye anamshika tako, si chakula chake? Au sio bana? Ni chakula chake. Ni epo lake, ni nyanya yake, anaiunga muda wote, anakula muda wote, na ndio maana popote alipo yupo.
Au Harmonize alikuwa anamuonea wivu Kinasa Msukuma sababu naye alikuwa anataka na yeye nafasi yake.
Sasa Harmonize ameonea wivu kwa ANJELLA wakati yeye mwenyewe anadumwana mle ndani.
Siku alikuwa anampangia mipango.
Ah no. Tena huyo kama Kinasa, kama ingekuwa anampangia mipango mizuri ANJELLA, basi ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu
Huyo Harmonize alikuwa anampigia mipango ANJELLA kwa sababu akamuona katoka na Kinasa ndio maana akaumia.
kumbuka kwamba Harmonize ni bosi. Harmonize hawezi kuumia ANJELLA kutoka na Kinasa. Sawa? Yaani kwanza ni vitu viwili tofauti. Zaidi zaidi kwanza, zaidi zaidi kama ingekuwa ina ukweli ndani yake, basi ingekuwa vizuri kwa sababu ingekuwa na msupport kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kumbuka Harmonize pale bosi, ANJELLA management yake, sawa? Ibra na management yake. Umenisoma sijui? Kwa hiyo kama huyu mtu tunayemtaja hapa kama ingekuwa kweli kuna ukweli ndani yake, basi ingekuwa na msupport na sisi tungeenjoy kwamba tumempata mtu ana support mwenye pesa. Umenisoma sijui? Lakini sidhani kama ina ukweli ndani yake. Umenisoma sijui? Na yule jamaa anajitambua bana, hawezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Na katika mtu ambaye unaona bana anaongea vitu vya ukweli, huyu jamaa tunayemzungumzia hapa. Diamond akiharibu anachanwa, Harmonize akiharibu anachanwa, Alikiba akiharibu anachanwa. Juzi juzi amesifia hapa albamu ya Harmonize.
Kinasa Msukuma.
Umeelewa sijui? Anakuambia albamu mzuri. Acha tuongee ukweli wa Tanzania, tuache chuki. Kuna chuki.
Tajiri ana hela.
Kwani pesa zake ndo anashindwa kuongea ukweli? Mimi nadhani mwenye pesa anaongea uongo, si ndio? Lakini kwa nini mwenye pesa kaongea ukweli? Kaongea ukweli, upande wa pili umekasirika. Sasa unakasirika nini? Albamu kweli tamu. Albamu imepita, wanakuja kuleta mambo ya yani wanaacha kuizungumzia albamu, wanaanza kuvujisha sijui voice za ANJELLA, mara sijui ANJELLA njoo huku, ANJELLA nitakusaidia, wanaikwepa hiyo albamu. Wanavyomzungumzia ANJELLA kumbe ndio walionipiga teke nini? Albamu. Na albamu imevunja rekodi. Na upande wa pili hamna albamu iliyovunja rekodi kama ya Harmonize safari hii. Sawa? Na huyo babao huyo Mwambino mpaka sasa hivi ana albamu ngapi? Toka aanze kutoka ana miaka 10 na ngapi sasa hivi kwenye game? Ana albamu ngapi? Mtoto wa watu ana miaka 4 tu kwenye game. Ana albamu 3. Kwa ndo muziki na albamu ndio inakusogeza mbali. Hata wasanii wenzetu wa mbele albamu ndio kila kitu. Uimbe ujinga, utukane, ufenyeje, lakini albamu mzungu akisikiliza anajua huyu msanii. Single haziendi kokote. Single watu wanasikiliza wiki mbili tu imepotea jomba. Lakini albamu hata mzungu anaposema mikataba na albamu ngapi? 3 anashtuka. Lakini mimi nina single tu 4, alafu nasema msanii mkubwa.
Bwana, neno moja la mwisho kwa hizi vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi, unaweza kuongea vipi kwa mashabiki wa mziki ambao wana mkubali Harmonize lakini pia wanasherehekea mziki mzuri Tanzania?
Kwanza mashabiki wote wa Konde Gang lazima mtambue dunia sasa hivi, haswa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, habari ya mjini ni Harmonize. Na bila Harmonize watu mjini hawaendi. Bila Harmonize watu hawali. Bila Harmonize watu usingizi hawalali, kwa sababu upande wa pili Diamond hana mpya. Diamond watu washamchoka na Zuchu wake. Wameshikana viuno, wameshikana nini. Kwenye mziki mzuri kundiko ambako sasa hivi mti unapigwa mawe. Kwa hiyo Team Konde tusimame, Team Konde tusiteteleke, Team Konde kama tulivyotoka kwa Mwambino tukaupiga mwingi, tuendelee kuupiga mwingi mpaka sasa hivi. Na albamu ya mwisho, mashabiki wa Team Konde, mashabiki wa Harmonize, tuingie kozi. Hatutaki kuimba Kiswahili safari hii. Kwa hiyo usijua Kiingereza ingia kozi. Unajua Kiingereza kidogo kaongeza ongeze maujanja, tunakoenda ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo upande wa pili waongeze machawa, kwa sababu kuna vitu vinakuja zaidi ya hivi. ANJELLA tumeshaachana naye, tujue sasa hivi watazungumzia nini? Wataanza kumzungumzia Ibra, wataanza kumzungumzia Kajala, tunasubiri. Na hamna wa kuishusha Konde Boy, na hamna wa kuishusha Team Konde Village, hamna, kwa sababu upande wa pili wameshafeli. Wanatumia kina Baba Levo, akina Mwijaku, sasa hivi mia sijui akina Mandonga sijui, hadi Mandonga sasa hivi anaitwa sijui. Hii yote kutafuta tafuta chachu, na bado waandishi hawaendi kwa Mwambino kwa sababu hana mpya. Umeelewa sijui? Mpya zote zipo kwa Konde Boy, na msalaba wake ataubeba.
Na tuubebe kweli huu msalaba. Huu msalaba tumeshajitwisha huu. Kwa hiyo habari ya mjini Harmonize upande wa pili mtuache. Wewe Chimama fanya mambo yako, wewe sijui Mwijaku sijui, si ndio bana? Lea familia yako, sawa bana. Kama mwanaume uweze kukaa nyumba ya kupanga afu unajifanya unazungumza watu waliojenga maisha yao. Mwijaku unayekaa nyumba ya kupanga na kodi alikuwa analipa Harmonize, pesa mkeo ya kusuka alikuwa anatoa Harmonize. Safari hii tumesha kupiga biti, kausha. Habari za kusema namkubali dogo huyu, namkubali dogo huyu, sisi hatukuhitaji. Wewe unamkubali nani? Wewe endelea na mambo yako ya uchawa uchawa, au sio bana? Pangisha vyumba vyenu kama mnavyoongea hivyo, kwa sababu nyinyi madalali wa vyumba mjini tunafahamu. Vile viwanja vya Kimbiji hivi mnajifanya kwenda kule, mnajifanya mnapiga piga picha, mnaita waandishi wa habari nini. Nyinyi sio madalali wa viwanja. Nyinyi madalali wa vyumba vya mjini tunafahamu. Sawa bana. Kwa hiyo fanyeni maisha. Habari za kumfuatilia Harmonize, mtu ambaye anaongea na rais, anaongea na mawaziri na marais wa nchi za nje, wengine mpaka wa ndani. Huyu sio mtu wa kawaida. Nyinyi chezeni na Zuchu, chezeni na Mwambino wenu, chezeni na Wasafi yenu. Habari ya mjini, Team Konde. Team Konde, albamu isogee. Tusitishwe na vichwa vya habari, tusitishwe na upumbavu pumbavu wa ANJELLA wala nini. Habari ya mjini nimeshaweka sawa. ANJELLA mwenyewe ndo kafeli, ANJELLA mwenyewe ametumika upande wa pili, na ANJELLA mwenyewe ndo amejiengua. Hatutaki lawama. Tulikomtoa, tulikomweka, kwetu sisi inatosha, Mwenyezi Mungu atatulipa. Asogee mbele mbele, afanye mambo yake. Ukimwaga ugali, tunamwaga mboga. Ukimwaga mboga, tunamwaga ugali. Kushoto, kulia. ANJELLA, fanya mambo yako. Hatuna time na wewe. Sawa bana? Bullshit.
Bana, shukrani.